الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، hakika kimepatikana kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Pia inasemwa uswatan hasana kwa maana ya uswatun hasanatun, kwa maana ya ruwaza njema, kiigizo chema, kigezo chema, ni mahali pazuri pa kuiga. Hivi ndivyo ilivyokuja katika baadhi ya chapa, na chapa nyingine zimekuja kwa kuanza Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na Allah ndiye anayejua zaidi mahali pa kuiweka risala yake, kwamba nani amteue kuwa mtume. Jambo la kwanza ambalo ameanza nalo ni muallif ni an-nasabu ash-sharif, nasabu tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kuijua nasabu yake. Anasema as-sayyidul akram alladhi sharufa an-nasu biwujudihi, yeye ni bwana mtukufu ambaye wamepata utukufu watu kwa sababu ya kupatikana kwake. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen akaweka taaliq akasema, qawluhu rahimahullahu alladhi sharufa an-nasu biwujudihi ibaratun laysat bisadidatin, ni ibara ambayo haiko katika usawa, kwa sababu an-nas sharufa an-nasu birisalatihi alayhi salatu wassalam, si kwa mujarradi wa kuzaliwa, bali kwa ile risala yake. Na ndio maana kipindi chote kile cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla ya bi'tha, watu hawakupata ule mwongozo wake, kwa sababu alikuwa hana, ameishi na wao miaka 40, lakini bado watu walikuwa na takalidi zao na mila zao, na alikuwa hajawalingania kwenye tauhid. Na salama ya watu hiyo kwenye tauhid ambayo ndio risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa Muhammad ibn Abdullah, yeye ni Muhammad ibn Abdullah. Kwanza kabla ya kuendelea na nasab, Mtume sallallahu alaihi wasallam atokana na uzazi au uzao ulio bora, kama anavyotuambia katika Sahih Muslim. Al-Imam Muslim anapokea hadithi kutoka kwa sahaba, kwa riwaya kwa sanadi yake mpaka kwa sahaba Wathilatu ibn al-Asqa. Wathilatu ibn al-Asqa anasema, inna Allah astafa Kinanatan min waladi Ismaila, hakika Allah amemchagua Kinana miongoni mwa watoto wa Ismaili. Amemchagua Kinana akamfadhilisha katika kizazi kinachotokana na Ismail, kwa sababu Kinana si mtoto wa Ismail wa kumzaa, bali katika uzao wake, katika vizazi vyake, kwa sababu nasab baada ya Adnan mpaka kwa Ismail haifahamiki kwa sanad iliyokuwa thabit. Kwa hiyo anasema inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismaila, hakika Allah amemchagua Kinana kutoka kwenye watoto au miongoni mwa watoto wa Ismail. Wa Quraishan min Kinana, kisha akamchagua Quraish kutokana na Kinana katika uzazi au katika watoto wa Kinana akachaguliwa Quraish. Tutaona kwamba Quraish ni nani, yuko anaitwa Quraish. Wastafa min Quraish Bani Hashim, na akachagua kutoka kwenye kizazi cha Makuraish akawachagua Banu Hashim. Wastafani min Bani Hashim, na mimi akawa amenichagua kutoka kwa Bani Hashim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokana na uzazi ulio bora kabisa.
Huwa Muhammad bin Abdullah min zawjati Aminata binti Wahb az-Zuhriyyati al-Qurashiyya, kutokana na mke wake, yani huyu Muhammad bin Abdullah ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baba yake ni Abdullah na mama yake ni Amina bintu Wahb. Amina bintu Wahb ambaye ni katika Bani Zuhra az-Zuhriya al-Qurashiyya. Tunaona nasabu yake, baba yake na mama yake inaungana hapo mbeleni tutaona tena. Ibn Abdul Muttalib, Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib. Tuliwahi kueleza siku za nyuma kwamba huyu Abdul Muttalib jina lake alikuwa akiitwa Shaibatul Hamd, Shaibatu Alhamd. Hashim kama anavyoeleza hapa, Hashim ambaye ni baba yake Abdul Muttalib alimzaa huyu kwa Bani Makhzum, alizaliwa Madina huyu, au kulia kule Madina, alizaliwa huko. Kwa hiyo Muttalib na Hashim ni ndugu. Kwa Hashim akahusia kwamba kule Madina kuna mtoto wangu akiitwa Shaibatul Hamd, nikifa mimi wewe utamsimamia. Kwa hiyo alipofuruka, walipokuwa yule Abdul Muttalib ambaye ni Shaibatul Hamd, Muttalib ndugu yake Hashim ndiye aliyemfuata Madina akamchukua akaja naye Makka. Sasa watu wamuona wanatembea tembea naye, watu wasia wanaeleza. Alipoulizwa nani huyo, akasema hadha waladi wa abdi, huyu ni mtoto wangu na ni mtumwa wangu. Kuna kauli za watu wa sira wanasema watu wakamuita Abdul Muttalib, lakini jina lake linaitwa Shaibatul Hamd. Min zawjihi Fatimata binti Amr al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, alimzaa kutoka kwa mke wake ambaye ni Fatima binti Amri al-Makhzumiyya katika Bani Makhzum. Wa kana Abdul Muttalib shaykhan mu'azzama, na alikuwa Abdul Muttalib ni sheikhe mwenye kuadhimishwa, mwenye kutukuzwa, fi Quraish, kwa Makuraish. Yasduruna an ra'yihi, wanarudi watu katika rai yake. Yasduruna an ra'yihi, wanarudi watu kwenye rai yake. Watu watafanya mambo yao, watafikiria, lakini mwisho watarudi kwenye rai ya Abdul Muttalib. Wa fi mushkilatihim, katika mushkilayat, katika mishkeli yao, wayuqaddimunahu fi muhimmatihim, na wanamtanguliza wao katika mambo yao muhimu, na wanamtanguliza wao katika mambo yao muhimu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mara nyingine akijinasibu na babu yake, kama katika baadhi ya vita imekuja siku ya Hunain, anasema ana nabiyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtume na wala hapana uongo, si uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, kwa sababu ni mtu anamjua nani Abdul Muttalib katika jamii yao. Ibn Hashim min zawjihi Salma, Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim alimzaa kutokana na mke wake anaitwa Salma binti Amri an-Najjariya al-Khazrajiyya, alimzaa kutokana na mke wake Salma binti Amri al-Najjariya katika Bani Najjar ambao ni Khazraj wa Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana unasabu na watu wa Madina. Sasa kwa sababu babu yake au babu wa baba yake Hashim, mama yake ni mtu wa Madina katika Bani Najjar. Hashim huyo ni ibn Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf, min zawjihi Atika binti Murra as-Sulamiyya, aliyemzaa kutokana na mke wake ambaye ni Atika binti Murra as-Sulamiyya. Na ndio maana katika shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko alikuwa akiitwa Atika. Katika mashangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko alikuwa akiitwa Atika, na alisilimu. Shangazi zake wawili walisilimu, Atika na Arwa. Ibn Qusay, mtoto wa Qusay. Abd Manafi ni mtoto wa Qusay